Vita ya kiuchumi na kimtandao kati ya NATO na Urusi. Tangu Rais Putin alipoamuru majeshi yake kuvuka mpaka na kuivamia nchi ya Ukraine, tumeshuhudia vikwazo vingi sana vya kiuchumi na tishio kubwa sana la kuibuka kwa vita ya tatu ya dunia. Taarifa hizo huenda zikawa dodoso tu au ni za kweli. Sote hatujui ni nini kitajiri. Lakini nchi ya Urusi imewekewa vikwazo vingi sana. Na vikwazo hivyo ni vipi? Na Urusi imejiandaaje kwa vikwazo hivyo? Langu jina naitwa Ngalima. Instagram I am Ngalima. Tahadhari, makala hii imefanyiwa utafiti na upembuzi yakinifu kabisa, ikiwasilishwa kwa lengo la kujifunza na kuelewa yanayoendelea katika ulimwengu wa kiuchumi na teknolojia na athari zake kwa ujumla katika biashara na mashirika. Na makala hii haiwasilishwi kwa mrengo wa kishabiki zaidi, hivyo ungana nasi ukielewa hapa umekuja kujifunza. NATO kila mtu anaijua, ila naamini watu wengi zaidi wanaifahamu tu, lakini hawaifahamu ni nini NATO, maana yake na ipi kazi yake hasa. Hebu nianze na maana kamili ya NATO. Huu ni umoja wa kujihami wa nchi za Ulaya na Marekani. Umoja huu ulianzishwa mnamo mwaka 1949 ukizishirikisha nchi ya Marekani, Kanada na baadhi ya nchi za Ulaya, huku dhumuni lake kuu zaidi likiwa ni kuhakikisha sera za kisocialist za Umoja wa Kisoviet, yani USSR, hazienei Ulaya na duniani kote. Ikumbukwe, baada tu ya madhira ya vita ya pili ya dunia, nchi nyingi za Ulaya ziliharibika vibaya sana kimiundombinu na uchumi kuporomoka, hata hali ya maendeleo ya kijamii ilidhoofika sana. Nyakati hizo USSR ilikuwa na nguvu na ushawishi mkubwa sana duniani baada tu ya kumfurumusha dikteta adhimu kabisa aliyewahi kutokea hapa duniani, anafahamika kama Adolf Hitler kutokea nchini Ujerumani. Hivyo basi, nafasi hiyo iliipa USSR nguvu kubwa zaidi ya kueneza sera zake za kisocialist duniani kote, na hata vile nguvu ya kijeshi ilikuwa ni imara sana, hivyo USSR ikatawala dunia. Kwa kuliona hilo, Marekani ikiwa ndiyo nchi yenye uchumi mkubwa na imara zaidi na jeshi kubwa kabisa nyakati hizo, pamoja na kuwa na ushawishi mkubwa katika nchi za kibepari za Ulaya, ilipitisha proposal ya kuzuia kuenea kwa sera hiyo ya kikomunisti barani Ulaya. Tena ilifanya hivyo kupitia mpango wake wa kusaidia kuimarisha uchumi wa nchi hizo. Mpango huu ulisimamishwa na katibu mkuu wa dola la Kimarekani, Bwana George Marshall. Mpango huu haukuishia kwenye mambo ya kiuchumi tu, ukaenda mbali zaidi mpaka kufikia katika kushirikiana katika mambo ya kijeshi, ulinzi na usalama katika nchi za wanachama. Kwa sasa NATO inajulikana zaidi kama umoja wa kujihami na imekuwa ikitumika kuzilinda na kuzinufaisha nchi wanachama dhidi ya adui zake. Tangu kuanzishwa kwake, NATO imeendesha operesheni mbalimbali za kijeshi duniani. Hizi ni baadhi ya operesheni ambazo NATO wamezifanya. Hebu nikupe tu tahadhari kwamba katika kipindi chote hiko cha vita baridi, NATO haikuwahi kufanya operesheni yoyote ya kijeshi, japo ilikuwepo hapa duniani. Mwaka 1990 ilifanya operesheni yake ya kwanza iliyokuwa ikifahamika kama Anchor Guard. Hii ilifanyika nchini Kuwait na Iraq. Mwaka uliofuata, mwaka 91, ilifanyika operation nyingine iliyokuwa ikifahamika kama S-Guard. Ilikuwa nchini humo humo Kuwait na nchi ya Iraq. Operation iliyofuata ilikuwa ikijulikana kama Joint Guard. Hii ilifanyika katika nchi ya Bosnia na nchi ya Herzegovina. Ilikuwa ni mwaka 1992. Operation yake ya nne ilifanyika katika nchi ya Kosovo, Montenegro na nchi ya Serbia. Ilikuwa inafahamika zaidi operation hii kwa jina la Allied Force. Ilifanyika mnamo mwaka 1999. Na vile vile katika operation ile iliyofahamika kama Afghanistan War. Hii ilikuwa ni operation iliyofanyika mwaka 2003 nchini Afghanistan. Vile vile operation yake iliyofuata ilifanyika mwaka 2004, NATO Training Mission Iraq. Hii operation ilifanyika nchini Iraq. Naamini hapa watu wengi zaidi watanipata. Nadhani vile vile hizi operation wengi wao watakuwa wanazisikia leo, ila ipo siku nitakuja hapa kukuhadithia operation zote zilizofanywa na NATO kwa mara ya mwanzo mwanzo kabisa tangu kuundwa kwake. Operation iliyofuata ilikuwa ni operation iliyofanyika baharini nchini Somalia, Hii ilifahamika kama Operation Ocean Shield nchini Somalia iliyofanyika mwaka 2009, na operation hii ilikuwa ni ya kutisha sana nchini Somalia na iliyokuwa operation ya kwanza kabisa katika bara letu la Afrika, na ikafuatia operation nyingine iliyokuwa ikiitwa kama Military Intervention in Libya. Hii ilifanyika mwaka 2011. Hapa walikuwa wakimsakanya mzee baba Ankali Gaddafi. Huku mnufaika mkuu zaidi na wa faida wa misheni zote hizo za NATO ni nchi ya Marekani, ambayo nchi hiyo huchangia asilimia kubwa zaidi ya bajeti nzima za ulinzi na usalama katika nchi zote wanachama wa umoja huo wa NATO. Unaweza kuona kwamba sasa aliye nyuma ya NATO ni nani? Kwa nini Urusi anaiona NATO ni hatari zaidi kumsogelea kijiografia? Ngoja nikupe habari moja. Watu wengi sana husema Marekani na Urusi zipo sehemu za mbali sana. Hivi umesahau kama dunia ni duara? Yaani kama utaiangalia nchi ya Marekani na nchi ya Urusi kwenye atlas, kwa hakika utaona ni mbali sana, lakini ukiizungusha hiyo hiyo ramani kwenye uso wa atlas kwa mtindo wa uvilingo, kwa hakika nchi ya Marekani na nchi ya Urusi zinakaribiana kinyama. Nadhani hapo hilo ulikuwa ufahamu nalo. Ngoja niendelee kukujuza na mengi ya dunia ambayo ukiyasikia utastaajabu sana. Hivyo elewa kwamba Marekani na Urusi ni majirani kama Kenya na Uganda au Tanzania na Rwanda. Unaweza kuona sasa aliye nyuma ya NATO ni nani? Na Urusi anamuhofia sana NATO, hususan katika masuala mazima ya kijiografia. Sasa kwa nini Urusi anaiona NATO au anaona umoja huu ni hatari zaidi kuendelea kutanuka na kuendeleza mipaka yake iendelee katika mashariki mwa nchi hiyo ya Urusi? Hii ni nukuu ya mwaka 1997 kwa rais wa Urusi ambaye kipindi hicho ilikuwa ni USSR, Bwana Boris Yeltsin alisema, tunaamini NATO inazidi kusogea mashariki mwa Ulaya. Ni kosa kubwa sana. Ni mwisho wa kunukuu. Huku vita ya kimtandao ambayo Urusi imekuwa ikipigana na jirani yake Ukraine ikiwa inashika kasi kinyama. Vita hivyo ni kati ya jitihada tu za kuirudisha au kuirejesha nchi ya Ukraine katika himaya ya Urusi kisiasa na kijiografia pia. Je, hiyo mbanga itawezekana? Ngoja tuangalie. Sasa mnamo mwaka 1997 Marekani kupitia rais wake Bill Clinton ilisaini mkataba au makubaliano ya Urusi na Bwana Yeltsin Boris, ambaye huyu alikuwa ni rais wa Urusi, kuhusu namna ya kudhibiti majeshi yao katika maeneo hayo, ambayo moja ya kipengele cha makubaliano hayo ni kudhibiti nchi za Ulaya Mashariki kujiunga na umoja wa NATO. Sasa makubaliano hayo ya mwaka 1997 ndiyo yanayozua utata wa leo hii mwaka 2022, na kwa hakika watu wanakinukisha kinyama nchini humo Ukraine. Kilichofanyika ni kwamba makubaliano haya hayakuwahi kufanywa kama sera rasmi, lakini nchi za Ulaya Mashariki ambazo nyingi zilikuwa ni sehemu ya USSR bado zilikuwa na mabaki ya historia, dhana za kivita, teknolojia na miundombinu ya Urusi, jambo ambalo serikali ya Kremlin, kama ulikuwa uifahamu serikali ya Kremlin, hii ni serikali ya Urusi, haitaki kabisa mabaki hayo yaangukie nchini Marekani na washirika wake wa Urusi kwenye mfumo wa fedha duniani. Hivyo imeanza hatua ya kuizuia Urusi isitumie mfumo wa malipo ya SWIFT. Mfumo huu unatumiwa na taasisi za fedha nyingi sana duniani na kuna makampuni zaidi ya 11,000 hapa duniani, na mfumo huu wa SWIFT umesambaa katika nchi 200 duniani kote. Mfumo huu unafanya kazi kama vile Gmail katika emails tofauti tofauti au SMS katika ujumbe wa simu ambazo tumezoea kuziona. Ndiyo mfumo wa SWIFT unavyotumika katika nchi hizo 200. Kwa ufupi, SWIFT ni mfumo wa kutumia meseji za kifedha pale muamala unapofanyika kutoka benki moja kwenda nyingine. Hivyo benki na taasisi za kifedha hutumia mfumo huu kutoa maelekezo kuhusu miamala duniani kote. Imagine miradi ya serikali na mikopo ya kibenki itakavyoathirika na mfumo huu kuvunjwa katika nchi hiyo ya Urusi. Kuzuiliwa kwa Urusi kutumia mfumo huu maana yake ni kwamba serikali, mashirika na wafanyabiashara binafsi walioko ndani ya nchi, nje ya nchi, hapo watakuwa wameruka kiunzi hiko. Kwa kuona hilo, Urusi na China zimekuwa zikitafuta njia nyingine ya kujinasua katika mfumo huu wa SWIFT ambao kwa kiasi kikubwa sana unatumia USD, yani kiasi au kiwango cha fedha za Kimarekani kama medium of exchange.
Lakini wangewezaje kujitoa kabla ya Magharibi hawajatangaza vita au vikwazo hivyo? So kimkakati, uvamizi wa Ukraine unaleta faida kubwa sana kwa nchi ya Urusi kuliko vile watu wanavyodhani au wale wanaoamini Marekani ndio wana nguvu wanavyodhani kwamba Urusi ni dhaifu sana kama mtindo huo utatumiwa. Baada ya mgogoro huu wa Urusi, Urusi anaweza kusema na wauzia gesi au kutuma mfumo wa CHIPS na mfumo wa SWIFT. China ilipoanzisha tu mfumo huu, benki 19 zilijiunga na mfumo huo moja kwa moja. Kufikia mwaka 2022 kulikuwa na watumiaji wa CIPS 1280 katika nchi 103, lakini mfumo huo bado haujawa imara zaidi na kuweza kushindana na mfumo wa SWIFT kwa sababu SWIFT ina watumiaji wengi na matumizi yake pia ni makubwa sana. Mfumo wa SWIFT umejijengea ukiritimba mkubwa sana duniani kiasi kwamba mifumo mingine kama CIPS inapata changamoto kubwa sana kupenyeza sokoni. Hivyo mgogoro huu unaweza kutumika kuondoa ukiritimba huo. Leo hii tumeona kikwazo hiki cha kwanza kuhusu mfumo wa kibenki wa SWIFT. Next time tutaona vikwazo vingine 7 hodari zaidi ambavyo Urusi imeweka.